Ezekiel Mambopo. Tunaendelea na taarifa zetu za hapa nyumbani ambapo tunaambiwa chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania TUGHE kimewataka viongozi wa matawi, mikoa na taifa wa chama hicho kuhakikisha makundi yote ya wanachama wenye malalamiko dhidi ya mwajiri wanapata utetezi unaohitajika. Katibu mkuu wa TUGHE Taifa Bwana Henry Mkunda ametoa wito huo wilayani Kibaha mkoani Pwani kwenye hafla ya ukabidhi ofisi kwa viongozi wapya waliochaguliwa kufuatia kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa chama hicho ulioanza mwezi Machi mwaka huu mpaka Septemba. Aidha, katibu mkuu huyo amewapa changamoto viongozi hao wapya kuendelea kufuatilia madeni ya watumishi serikalini na kuhakikisha kuwa wanalipwa bila ya ubaguzi wa kada, ambapo pia amesisitiza umoja na mshikamano ndani ya chama hicho.
Wasimamia tu. Kwa hiyo wafanyakazi, mimi niwatoe wasiwasi kwamba tutawaangalia vizuri, lakini pia naomba pia na wao katika nafasi zao walizonazo watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zipo. Kama kila mmoja wetu atafanya jukumu lake vizuri, naamini hata wale wanachama ambao sisi tunawahudumia tutaweza kuwahudumia pia vizuri.
Inapotokea nafasi za uteuzi, kuna watu wenye sifa, tuseme wabebe wanawake, lakini kama ana sifa na wanaume wana sifa, wamshindanishe yeye akiwa ni namba moja, wasimweke namba tatu tu ili mradi wamepeleka, lakini wamweke namba moja ili hiyo nafasi, na waweke sababu kwamba huyu ni mwanamke. Na mimi nakwambia wanawake huwa ni waadilifu sana.
Na mtazamaji, kumbuka TUGHE ni miongoni mwa vyama shiriki kwenye shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania, yani TUCTA.